Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka katika mahakama ya wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, ambapo leo Agasti 30 mwaka 2022 mwanaume mmoja aitwaye Bakari Salumu mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Galapo wilaya ya Babati mkoa wa Manyara amehukumiwa kifungo cha miaka 20 kwenda jela kwa kosa la kukutwa na jino moja la tembo. Mwendesha mashtaka wa serikali Grace Mgaya amesema Bakari anadaiwa kutenda kosa hilo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2021 huko katika kijiji cha Orngadida kata ya Kasha, ambapo alikamatwa na maafisa wa wanyamapori akiwa na jino moja la tembo ambalo thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 34, ikiwa ni thamani ya tembo mmoja kwa wakati huo. Upande wa utetezi umeiomba mahakama kumwangalia kwa huruma mshtakiwa kwa kuwa ni mkosaji wa mara ya kwanza na ni tegemeo kwa familia yake, kwa watoto pamoja na mama yake mzazi ambaye ni mzee kwa sasa. Hukumu hiyo imetolewa leo na hakimu wa mahakama hiyo Victor Kimario, ambapo amesema mshtakiwa anayo haki ya kukata rufaa ndani ya siku 30 kuanzia sasa, huku akiagiza jino hilo la tembo kukabidhiwa kwa maafisa wa wanyamapori wilaya ya Babati. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara.